Nahjul Balagha.
Min kalami Amiri lmuminin salawatullahi wasalamuhu alaihi, man wadaa nafsahu mawadhia tuhma fala yalumanna man asaa bihi dhanna. Man wadaa nafsahu mawadhia tuhma fala yalumanna man asaa bihi dhanna. Katika maneno ya Amiri lmuminin Ali salawatullahi wasalamuhu alaihi, maneno mazito yenye maana makubwa katika jamii, kwamba mtu ambaye ataiweka nafsi yake sehemu ya kutuhumiwa asije akamlaumu yule ambaye atamtuhumu vibaya. Mtu amekaa baa, mbele yake kuna chupa za bia, ametulia muda mrefu, au ana kawaida kila saa 10 anaenda anakaa baa, pengine si mlevi, lakini ndo amefanya ndo kijiwe chake. Tabaan inajulikana baa ni sehemu ya walevi, ni sehemu ambayo ukikaa utatuhumiwa kwamba wewe ni mlevi. Kwa hiyo lazima tujiepushe kukaa vijiwe ambavyo havina maana mazuri. Mtu una miadi na mtu, basi tafuta hoteli, sio baa. Mtu ambaye atakukuta baa halafu mbele kuna chupa za bia, na ni haramu kwa kijana wa Kiislamu Muislamu kukaa katika meza ambayo mbele yake kuna pombe. Kwa hiyo mtu ambaye atakukuta hapo akikutuhumu wewe ni mlevi, usije ukakasirika. Au la, mtu ambaye anakukuta umefuatana na magenge ya wizi, ndio marafiki zako, na utatuhumiwa kuwa ni mwizi. Umekaa katika vigenge vya walaunga, utatuhumiwa na wewe ni muuza unga au mla unga. Umekaa katika vijiwe vya wavuta bangi, usije ukamlaumu mtu ambaye atakutuhumu kwamba wewe ni mvuta bangi. Kwa hiyo lazima hususan vijana tuangalie vijiwe vyetu, lakini tuangalie vile vile marafiki zetu ambao tunaambatana nao. Ukiambatana na marafiki waovu, watu watakutuhumu kwamba na wewe ni ovu, hata kama ni mswalihina, lakini macho ya watu watakuhukumu hivyo, kwa sababu umeiweka nafsi yako katika sehemu ya kutuhumiwa. Usije ukamlaumu mtu ambaye atakutuhumu vibaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
نبينا.